Vincent Massawe maarufu Bwana Harusi aliyepotea muda mfupi baada ya harusi yake na baada ya kukutwa kwa mganga wa kienyeji Chake Chake Pemba, anayekabiliwa na mashtaka ya wizi wa gari na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ameachiwa huru kwa dhamana. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Januari 3 mwaka 2025 imemweka huru kwa dhamana Vincent Massawe ambaye kwa mara ya kwanza alifikishwa mahakamani Disemba 24 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka yake ambayo yote aliyakana. Mahakama iliweka wazi dhamana yake iliyohitajika kuwa ni wadhamini wawili wenye vitambulisho vinavyotambulika, bondi ya maneno ya shilingi milioni 5 pamoja na fedha taslim au mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 6. Mfanyabiashara huyo alishindwa kutimiza masharti ya dhamana hiyo, ikamlazimu kurudi mahabusu mpaka atakapokamilisha masharti hayo. Mshtakiwa amedhaminiwa na mke wake Jacqueline Mtui na shemeji yake Mohamed Mkoko. Wakili wa serikali Titus Aaron ameieleza mahakama mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki kuwa mshtakiwa amefikishwa mahakamani kutoka rumande kwa ajili ya mahakama kuangalia iwapo ametimiza masharti ya dhamana. Baada ya kueleza hayo, wadhamini wa Massawe walitoa barua na kuziwasilisha mahakamani kwa ajili ya kukaguliwa kama zimekidhi vigezo. Wadhamini walikamilisha masharti hayo na Massawe aliachiwa kwa dhamana. Kesi imeahirishwa hadi Januari 7 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.